Kwa nini umefanya vile? Kwa nini umwambia yote yale? Ulimwambia ili iweje? Kwa nini? Unajua ni mambo mangapi ananitimizia? Kula yangu anajua yeye. Kodi yangu anajua yeye. Mavazi yangu anajua yeye. Hata muda mwingine nakusaidia kupitia pesa zake. Yule ndo anasaidia hadi wazazi wangu. Unafikiri mimi sikupendi? Unafikiri sikupendi? Nakupenda. Kama ningekuwa sikupendi singekuwa nishaachana na wewe tangia muda. Lakini nalinda heshima yako. Wewe kwa nini utoke sasa nje kwenda kumwambia yote hayo na unajua kila kitu? Yaani pale ndo sana na mimi najipatia kipato. Yaani ndo tusaidia mimi na wewe. Ningekuwa mimi sikupendi ningekuwa hapa sasa hivi. Ningekuwa hapa. Naongea na wewe, ningekuwa hapa mimi mpaka kwenda kumwambia yote yale.
Inatosha Odeta, inatosha. Sidhani kama maneno unayoongea unajisikia kabla ya kuzungumza. Unadhani ni mwanaume wa aina gani ambaye anaweza akapata usingizi usiku wakati anajua kabisa mtu anayempenda yupo na mwanaume mwingine? Eti hebu jaribu kubadilisha basi nafasi yangu nikae wewe, alafu uone maumivu ambayo unayapitia mimi, kama unaweza ukayamudu. Unajua dhahiri kabisa mimi mwanaume nakupenda. Unajua sawa, amenishinda kila kitu, amenishinda kukuhudumia, amenishinda kukupa kila kitu ambacho unakihitaji kwa wakati, lakini kumbuka kwamba mimi nimeshinda mapenzi ya dhati. Mimi na upendo na wewe Odeta, naomba usisahau hilo. Siwezi kuvumilia, na ndio maana nikashindwa kuuficha ukweli ambao tumeendelea kuuficha siku zote. Bora nimweke wazi tu.
Kwa hiyo ni sawa kwenda kumwambia. Unaona ni sawa? Tutapata wapi pesa? Baba, una pesa? Una pesa? Sio kubali tu. Mimi sina kupenda wewe, sinajua. Bali mimi ninachotafuta ni pesa, hamna kingine jamani. Wewe yote yale kwenda kumwambia ili iweje? Na unajua kila kitu kabisa. Kwa nini uende kumwambia? Mimi sijapendezwa na hiyo. Pesa tutatolea wapi sisi? Sawa. Ili nibaki hapa kwako. Baba, nahitaji hela ya nywele. Unaziona zilivyo? Wazazi wangu wanahitaji pesa huko kijijini, hawana pesa, wana matatizo. Kodi sijalipa. Ndani sina kitu cha kula. Ili nibaki kuwa kwako baba, nahitaji pesa.
Okay. Ina maana pesa ndio imefanya mimi niteseke kiasi hiki. Pesa ndio imefanya nimwage machozi kiasi hiki. Lakini Odeta, mbona unashindwa kukumbuka kwamba na mimi ni mwanaume mpambanaji, mwanaume ambaye natafuta ili niweze kutimizia mahitaji yako. Sawa, ni kweli nashindwa kufika kiwango ambacho unachohitaji wewe, lakini ulikuwa ukiniomba 500 na kupata hata 200 kuonyesha kwamba nina moyo na nakuthamini. Mimi nakupenda Odeta, nakupenda. Nitaigiza, nitaweza kuvumilia, lakini kuna siku nitashindwa. Kama ungeweza kukivaa kiatu changu mimi, sidhani kama ungeweza kuvumilia maumivu unayopitia. Mapenzi yanaumiza Odeta, mapenzi yanaumiza. Okay, sina pesa, siwezi kukutimizia kila ambacho unakihitaji kwa wakati, huwezi kuwa na mimi kwa wakati, lakini tambua mimi nilikupenda kabla hujawa hivyo. Nilikufahamu miaka 3 nyuma ukiwa Odeta ambaye unashindia ndala moja. Niliweza kulivumilia penzi lako, niliweza kuonyesha upendo wa dhati bila kujali hali gani ulionayo. Leo unasifiwa sifiwa na wanaume wenye vihali, unasifiwa na kila mtu anayekutazama kwa sababu kwa Odeta mwanamke mzuri, mwanamke anayevutia kila mtu, mwanamke ambaye ukipita kila mtu anatamani kukwambia wewe ni mrembo. Unanisahau mimi ambaye nimechelewa. Mungu bado hajanibariki kipato sawa nao na wapenda. Sawa.
Lakini tambua maumivu unaonipa sio kosa langu. Mimi sio ambaye najipa riski. Natamani kukupa unachokitaka, Odeta. Natamani kukutimizia kwa wakati.